Huyo sio baba yako, ni shangazi yako.
Karibu dada.
Yaani shida yangu nilikuwa naomba nisaidie kazi yoyote, yaani hata kama ni ya kufua nguo, ili mradi nipate chochote kitu.
Sasa dadangu, kwa hapa kwa upande wa ndani na house girl, kwa upande wa nje na house boy, kiufupi naweza nikasema kupo full. Sihitaji mfanyakazi mwingine tena.
Kikweli dadangu, nilikuwa naomba unisaidie. Yaani mimi nina matatizo mengi sana. Mume wangu anaumwa na pale napokaa nakaa kwa wifi yangu, na wifi yangu hawezi kukaa na mtu vizuri, yaani ana majivuno, dharau, na mimi siwezi kuvumilia hali hiyo. Ndio maana nimeamua niombe kazi ili niweze kupata hata kijihela kidogo, nikizi mahitaji yangu, nipange hata chumba.
Yaani dadangu, naweza nikasema kwa hapa ndani sina cha kusaidia, ila kitu kimoja tu ambacho wewe kinaweza kukusaidia. Kuna mtu ananunua figo.
Figo?
Shangae dada, kwenye haya maisha ukitaka kuishi vizuri ni vyema tukajisacrifice. Na akishanunua hiyo figo ana uwezo wa kukupa nyumba, kukupa hela, kutembelea gari. Yaani kiufupi utaishi maisha mazuri, utasahau shida zote. Yaani shida utazisikia kwa jirani tu.
Dada yangu, hebu nijifikirie kwanza. Nikipata jibu nitakurudia.
Dadangu, mimi sina cha kukushauri tena zaidi ya hapo. Kwa hiyo wewe utakapokuwa umefikia, utakapokuwa umefikiria, kama utaamua sawa sawa, kama utaamua hivyo, wewe muda wote karibu.
Dada, nimekubali.
Oh, wow. Ni vizuri sana. Umefanya maamuzi sahihi sana. Hii ni hati halali kabisa ya nyumba ambayo unaenda kuishi. Naomba nikukabidhi. Kuna kiasi cha fedha ambacho nitakukabidhi kesho. Nitakuja nyumbani kwako.
Kweli? Siamini macho yangu. Asante sana dada yangu. Asante.
Usijali.
Vipi za saizi?
Salama, karibu.
Asante wifi yangu.
Nikusaidie nini?
Wifi yangu mimi na shida, naomba unisaidie. Naomba unisaidie.
Shida. Wewe ni wakupatwa na shida wewe kweli?
Kwa hiyo nilipokuwa nakaa kodi imeisha na sina hela kulipia. Na kazi sina wifi yangu, naomba unisaidie.
Yaani wewe ambaye ulitufukuza kwako, kweli ni wakuja unanililia shida mimi? Hmm? Leo hii maskini kageuka kuwa tajiri, si ndio?
Wifi yangu usiseme hivyo. Usiseme hivyo wifi yangu, naomba unisaidie.
Oh. Sawa. Mimi nitakusaidia kwa sababu sina roho ngumu wala roho ya korosho kama uliokuwa nayo wewe.
Mimi ni mtu mwenye roho yangu safi tu. Anyways, karibu ndani, si tupo.
Asante sana wifi yangu.
Haya, karibu.
Asante. Kaka za sasa hivi. Kaka. Kaka.
Hmm?
Kaka upo sawa kweli?
Hapana, siko sawa.
Tatizo ni?
Tatizo lipo dadangu. Kwanza kazi sina, pesa sina, na kinachoniumiza kichwa zaidi mpaka unaniona nawaza, mimi namtegemea mke wangu. Hicho kitu kinanitesa sana dada yangu.
Kazi utapata kakaangu, siwaze sana. Lakini unaishi unakula unalala. Wifi anakuhudumia vizuri.
Dada, kula kulala sio issue. Mimi ni mwanaume, lazima niumie. Kwa nini namtegemea mwanamke?
Kuna mdudu hapa. Sogea.
Dada na wewe bwana. Yaani ukionaga bado mtoto mdogo.
Kaka. Sasa nisaidie kitu kimoja tu.
Kitu gani?
Tukusaidie hati ya nyumba.
Hati ya nyumba hii.
Unajua ile
Ipo ndani. Ngoja. Unataka sasa hivi.
Kaleti kabla wifi hajarudi.
Wewe. Wewe.
Nimesema hivi, yani mimi sihitaji kukuona tena. Nenda, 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 nenda. Sitaki, sitaki, sitaki kabisa, nenda. Nenda dada. Ulipofikia panatosha.
Kaka, nisamehe.
Nikusamee nini? Nikusamee.
Naomba nisamehe kakaangu.
Siwezi kukusamee.
Naomba nisamehe.
Naomba unisikilize. Tulikuja kwako dada, mimi naumwa. Unashindwa hata kuelewa thamani ya mdogo wako. Unakuja unaongea vitu vya kipumbavu kabisa na kuangalia. Leo hii mke wangu amejitahidi kupambana, ameniweka hapa, tumekuchukua ukae hapa, unaniwekea dawa mimi?
Kaka nisamehe kakaangu.
Dada, unaitaka hati ya nyumba hii?
Ila wewe ndugu lakini.
Nenda bwana.
Kaka nisamehe.
Naomba uende bwana.
Nisamehe kakaangu.
Dada, nanyuka, naomba uende.
Nisamehe.
Wewe una ubinadamu dada, una ubinadamu wewe. Una ubinadamu, nenda bwana.
Ila wewe.
Nenda bwana wewe. Nenda bwana. Nenda bwana. Kiwango mimi napambana mimi niishi bwana. Dada, naomba uende bwana. Nenda, nenda. Sitaki, sitaki, sitaki. Nenda kabisa. Nanivuruga. Kiwango mimi anahangaika mimi nile, mimi niishi vizuri. Nyinyi mnakuja kuleta mambo ujinga ujinga hapa. Unaniwekea dawa mimi? Ala.
Lebi, mke wangu.
Mke wako nani?
Mimi najua nimekosea. Na kaa ukijua mimi ni mwanadamu, sawa, sijakamilika na mapungufu yangu. Sawa. Na kwa kile nilichokifanya nilikuwa naomba unisamehe sana.
Hapana Steve. Siwezi nikakusamehe. Hivi unafikiri kuchukua hati kutaka kumpa dada yako ni jambo dogo?
Najua. Na ndio maana niko hapa kwa ajili ya kuomba msamaha. Hili ni kosa kubwa sana. Sana sana, kwa sababu najua wewe ndio mwanamke unanisaidia mimi. Mwanamke unayejua mimi kula yangu, kila kitu hadi kuvaa kwangu. Umenitibia nikapona maradhi yangu. Kwa hiyo na kifupi nikwambie, mimi mpaka nafanya lile tukio mimi mwenyewe nilikuwa sijielewi mpaka ulipofika.
Umenikosea sana Steve. Hivi unajua mimi hizi mali nimezipataje? Unajua mimi hii nyumba nimeipataje? Wewe sasa hivi hata nikisema nikuelezee jinsi nilivyopata hizi mali, hauwezi ukaamini Steve. Yaani huwezi kuamini hata kidogo. Sijapenda ulichokifanya.
Haina haja kuniambia yoyote. Sawa. Naweza nikaumia zaidi. Naomba kitu kimoja tu katika hili unisamehe. Alafu usilie. Sawa. Naomba usilie. Si unanielewa? Alafu jua kitu kimoja. Hata mti hauwezi kuishi bila udongo. Ila udongo unaweza kuishi bila mti. Hivyo leo mimi siwezi kuishi bila wewe. Ukiniacha leo mimi nitaenda wapi? Naomba nisamehe.
Basi sawa. Nimekusamehe mume wangu, lakini naomba usirudie tena.
Sitorudia. Na nikuhakikishie kitu kimoja, hautomwona ndugu yangu yote anakanyaga.
Kweli?
Nilijua tu lazima utakupenda huko. Shikamoo dada.
Nimeipenda nyumba yako. Na ile ndio itakuwa malipo kipindi na kuhudumia wewe na mmeo.